Tarehe 16 siku ya Jumanne, Barnaba Boy alikuwa na jambo lake ambalo lilifanya pale Mlimani City siku hiyo bwana, ambapo pia alikuwa amewaalika wasanii wa aina mbalimbali wakiwemo pia na wasanii aliokuwa amefanya nao korabo, akiwepo Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU, alikuwepo Marioo, alikuwepo Mbosso, alikuwepo wasanii wengi sana. Yote haya alikuwa kwa sababu ya kutangaza jambo lake la albamu yake ambayo alienda kuizindua, ambayo ilikuwa inaitwa Love Sound Different. Albamu ambayo iko na wasanii wengi sana. Hii yote ilikuwa ni kwa sababu ya kukutanisha wasanii ambao walikuwa wapo kwa umbali, sasa kujisogeza kwa ukaribu, yani kwa wasanii kushirikiana katika mambo mbalimbali. Sasa Barnaba aliachia albamu yake, show ilikuwa ya kibabe sana, maana kila msanii ambaye alikuwa amemwalika, baadhi yao walikuwa wakipanda stejini na kuperform live, kuimba na sound na mambo kadha na kadha. Lakini vile vile pia palikuwa na waheshimiwa aina mbalimbali. Lakini vile vile aliwaalika wabunge tofauti tofauti nao pia waweze kuja kushuhudia hilo tukio lake la uzinduzi wa albamu yake ambayo yenye nyimbo 18, ambayo baadhi ya nyimbo hapo wasanii tofauti tofauti wa Bongo Flava na wengineo pia waliweza kushiriki kuingiza nao moja ya sauti katika albamu hiyo. Sasa ambayo albamu hiyo imeenda kwa jina la Love Sound Different. Moja ya nyimbo ambazo alifanya pia, kuna nyimbo ambayo imeenda kwa jina la Hadisi ambayo amefanya na Diamond Platnumz, nyingine inaitwa Sijiwezi ambayo amefanya na Jux, Cheketua amefanya na Alikiba, Tamu amefanya na Nandy, Marry Me amefanya na Marioo, Mzuri amefanya na Rayvanny. Yani hiyo ni moja ya idadi ya wasanii ambao ameshirikiana nao katika albamu hiyo ambayo ameenda kuachia siku ya tarehe 16 siku ya Jumanne. Jana bwana, palikuwa na show sana ya kibabe pale Mlimani City. Diamond aliweza kuwasili na ZUCHU, ikiwa tulijua ZUCHU bado atakuwepo yuko Marekani, lakini baadaye tumeweza kumshuhudia naye pia akiwepo katika tukio la Barnaba. Ni tukio ambalo limeleta kidogo historia nzuri kwa wasanii, maana wasanii umekutana kama walikuwa hawaelewani, baadhi ya wasanii pia imeweza kuwakutanisha. Wasanii waliweza kuperform live, sauti tofauti tofauti, ladha tofauti tofauti ziliweza kusikika siku ya tarehe 16 pale Mlimani City. Yote hayo ni kwa sababu ya Barnaba. Nadhani Barnaba mnamuelewa, ni mtu ambaye hana mambo mengi, ikiwemo na msanii wa zamani Amini, naye pia aliweza kupanda stejini, naye pia akafanya jambo lake Lina. Wasanii walikuwa ni wengi sana, nao pia waliweza kuperform stejini, akapata nafasi pia wasanii chipukizi hajawaacha, wakina Dayo nao pia walifanya nao pia walipata nafasi ya kuperform live stejini. Lakini vile vile Diamond na ZUCHU bwana, kidogo palikuwa na maneno maneno yalikuwa yanaendelea chini chini kwa wale ambao walikuwa wanawatazama kutokana tu na uchezaji wa show yao walivyokuwa wana perform Diamond pamoja na ZUCHU, na ile dance yao ikawa kidogo kama sasa. Tukaamua kupitia katika kurasa wa Instagram tukaweza kuona kuna kitu ambacho Rayvanny aliweza kuposti katika Instagram story yake. Aliweka vimoji vya kucheka, alafu pembeni akamweka Diamond Platnumz, akamweka ZUCHU, alafu akamweka pamoja na Barnaba. I mean kwamba yani kuna kicheko fulani hivi alikuwa anacheka. So watu wengi ambao wanamfuatilia wakajiuliza hichi kicheko kilikuwa kina mantiki gani kwa Rayvanny. Tukumbuke tu kwamba Rayvanny sasa hivi anajitegemea mwenyewe katika lebo yake ya Next Level. Ameshajiangua katika kundi zima la WCB. Sasa hivi ameendelea na maisha yake na mambo mengine anaendelea, na kama unavyoona kuna baadhi ya show anafanya vizuri, anapata. Aliweza kushiriki katika show ya Azam siku yao ile, lakini vile vile aliweza kupata nafasi katika show pia akafanya vizuri sana Kafu kule jijini Arusha. Show aliweza kufanya vitu vingi sana. Sasa Barnaba aliweza kutoa nafasi kwa wasanii ambao walikuwa pia ni chipukizi, aliweza kuonyesha jana, lakini vile vile pia wabunge waliweza kupata nafasi ya kuzungumza pia na watu au kuzungumza pia na wasanii, lakini vile vile pia waliweza kupata nafasi ya kumpatia Barnaba zawadi. Lakini vile vile mambo mengi sana yaliweza kutokea siku ya jana kutokana tu na tukio la Barnaba Boy Classic. Ni kujuza kwamba hii ni Ayoma Media, usiache kutembea katika YouTube channel yetu, kusubscribe, kushare, kucomment na watu wako karibu ili kuweza kupata update zote zenye ukweli na uhakika. Tutakuletea habari za michezo, burudani na mambo kadha na kadha. Lakini vile vile pia tembea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow tu Ayoma TV. Ciao.